Aza. Mzee Nanga. Ah. Shikamoo bwana.
Ah, marahaba, marahaba, kumekucha, kumekucha, huku watoto wanalia, huku vurugu.
Bwana eh.
Eh.
Au mtoto naye sijui.
Kaa ndani kero, kaa huku nje kero.
Mtoto wa nani kwani huyu?
Ah, acha tu. Kwa vurugu tena.
Ah, kumbe ndugu yake yupo. Sasa mzee wangu asubuhi bado na wewe unaendelea kulala.
Bwana, nimetoka ndani pale nikasema nije kwanza nipumzike hapa. Unajua hii ndio faida ya kujenga ukaacha nafasi.
So godoro ulimi. Ah, ndio ukaacha nafasi.
We chumbani kwangu umeingia?
Hamna mzee wangu.
Sasa mbona unaongea maneno ya kipuuzi?
Limenitoka tu.
Godoro ulimi? Mimi nalalia nchi 12.
Eh.
Nchi 12. Nalalia nchi 12. Mshenzi, hakuna sehemu nzuri kati chumbani kwangu. Hakuna sehemu nzuri kati chumbani kwangu. Mshenzi nini wewe? Mimi nimekuja kukaa hapa kwa sababu ya kupata air fresh.
Limenitoka tu. Okay.
Nimekaa hapa kwa sababu ya air fresh. Hii ndio la bwana, unapojenga unaambiwa uweke na nafasi ya miti miti, upate na uwanja wa kuwekea shughuli. Kuna ndugu yangu mmoja bwana aitwa Omari Kopa. Huyo Omari mshenzi sana. Huyo Omari yeye nyumba zake zote zote anazojenga lazima anakuambia hichi kiwanja kwa ajili ya shughuli. Kuna 40, kuna ngoma, kuna maulidi, kuna dua. Hapendi kweli kwenda kufanya shughuli kwa jirani. Ah, hapa nimemkumbuka sana ndugu yangu.
Kuna watu wana plani bwana.
Vibaya mno, vibaya mno. Wajinga wachache sana.
Sasa mzee wangu, ukiachana na hayo yote, sijui mimi binafsi, sijui ni unajua nilivyokuona
Ndio. Wengi hamjalipa. Wengi hamjalipa. Kwa sababu umeme mpaka jana mimi nikasema nitoe 7,000 kwa ajili ya kuwalipia nyinyi. 7,000.
7,000?
7,000. Wewe hujalipa, Kevo hajalipa, wote hajalipa, lakini nikasema vijana wangu
Wote aliweka bwana mara ya mwisho kama 10,000 hivi. Sasa ule umeishaisha vipi?
Sasa kaeka huo kama wa 10,000, huo wa 10,000 si ndio alikuwa anadaiwa? Sasa kumbe na si mnajua mwisho wa mwezi wanakata shilingi ngapi sasa hivi? Sasa hivi mwisho wa mwezi wanakata hela ya umeme, wanakata hela ya majengo yote kupitia kwenye luku. Majengo ya serikali sasa hivi wanalipia kutokana na luku. Unaponunua umeme unalipia jengo. Sasa nyinyi nunueni tu bila sababu za msingi mkawa mmelipia jengo hilo.
Sawa mzee wangu.
Kwa kuhusu swala la umeme nyinyi jichangisheni, lipeni. Hakuna wewe binafsi wala nini hapo. Nyinyi hapo mnatakiwa mlipe.
Mimi sikuwa na lengo hilo mzee wangu, ila nitaka nikufikishie habari fulani hivi ambazo zinatokea kwa upande wangu mimi sizielewelewi ndani ya hii nyumba.
Wewe umeanza kuambia eh?
Ah, so umbea.
Wewe umeanza kuambia.
So umbea.
Ndio maana nikasemaje? Hapa wanaruhusiwa watu wakae na wake zao. Watu wakae na familia zao.
Ndio.
Na mpaka nikashauriwa bana, masela wale ugomvi, masela wanalipia usafi. Nikasema basi sawa, na masela nao wakae. We mbea.
Mimi sio mbea mzee wangu.
Wewe unaanza kuleta ufitini. Haya vitu gani visivyokuvutia wewe kwenye nyumba yangu mimi?
Mzee wangu, humu ndani kuna mazingaombo, yani kuna mambo yanaendelea ambayo hayaeleweki.
Vitu gani?
Yani kuna nguvu kama ujue mi nikilala humu nikiamka asubuhi naamka nimechoka. Yani kama hapo unavyoniona mgongo unauma, ni mbavu mwe. Yani kama kuna vitu nabebaga usiku. Alafu pia kuna ujue juzi kati hapa 30,000 sijaiona. Na nimeiweka sehemu safi tu. Nimetoka hapo kuna majuzi yake tena kuna kama 7,000 sijaiona. Yaani hela zinapotea potea katika mazingira ya kutatanisha. Sijui unanielewa vizuri. Na hizo ndoto nazoota hapo baba yangu. Baba yangu. He. We acha tu. Ndoto za ajabu ajabu za ajabu ajabu za kutisha. Mi nimeota nakimbia sijui naenda wapi. Yaani ninakimbia tu na kuna mtu ananikimbiza nyuma kama mnene hivi ananikimbiza mpaka najiuliza mbona anajaribu kunifikia wakati mimi hapa napokimbia na mwili wangu na wake tofauti. Yaani humu ndani kuna vitu vinatokea na sio vya kawaida. Mimi nakwambia mzee wangu.
Kwangu hapa.
Humu humu kwako. Ah. Haiwezekani bwana mtu. Sometime unaacha chakula unakikuta kipo nusu. Unajua umeacha chakula kabisa hivi, labda mimi si mtu wa kuumbua mayai mayai ya nini. Nakata tu kidogo labda niache hivi. Unakuta imemeguliwa.
Wewe ndani kwako unakaa na nani?
Mimi niko mwenyewe.
Labda mara moja moja wakijaga tu.
Kwa watakuwa wanakula majini.
Sasa hapo mimi ndo sijajua.
Wewe bwana mdogo, kuna siku nilikuita nikakwambia bange sio nzuri. Au sio wewe? Wewe nilikwambia bange sio nzuri na nikakwambia pombe mbaya, si wewe? Aliyerudi hapa saa 7 usiku kasimama uwanjani anacheza hapa anatunza nani?
Wewe mimi kweli?
Watu umerudi hapa uwanjani wewe unakatika hapa unatunza, unacheza wewe, unatunza wewe, alafu unasema 30,000 uione. Aliyekuwa anatunza hela nani hapa? Mpaka wakawa wanampigia makofi, WakuSmarta Muwaya, WakuSmarta Muwaya. Wewe ukaona watunza watu wanakushangilia, sio wewe kujifanya PDG. Wewe unalewa, unalala, unakoroma, unaota ndoto za kishenzi shenzi, si wewe mwenyewe? Wataka usingizi uchawi upi wewe? Wewe nani kwanza mtu akuloge kwa kipi ulichokuwa nacho wewe? Wewe kipi ulichokuwa nacho? Unang'ang'ana kabisa kusema mbavu zinaniuma, mbavu badilisha mkeka. Wewe una godoro wewe? Una godoro?
Mimi silali mkeka mzee wangu.
Una godoro?
Godoro ninalo.
Lipi? Lipi? Lile la sufi. Lile la sufi.
Kwa kumbe ndani kwangu unapajua.
Wewe mshenzi ni kwa hiyo ulivyohamia ulihamia kiza. Wewe umehamia na mkokoteni mchana kweupe. Mpuuzi wa akili na mwili, wewe unakaa unasema unalogwa, wewe utalogwa na nini wewe ulichokuwa nacho? Wewe una kipi ulichokuwa nacho? Wewe una kikombe? Una kikombe?
Ila hivyo hivyo.
Mshenzi nini? Wewe ukiingia ndani kama umeingia kwenye godown, afu unakaa unasema nalogwa, nalogwa. Wewe nani akuloge mshenzi wewe? Nani akuloge? Wewe nakudai kodi ya miezi mingapi wewe? Hapa nikajua tunakaa tunajadiliana jinsi utakavyolipa umeme. Wewe unasema unalogwa, nani akuloge? Wewe unaota kwa sababu ya mipombe yako na mibangi yako. Ndio maana unaota ndoto za ajabu ajabu. Wewe mshenzi nini? Wewe kwa akili zako unafikiri utaota ndoto nzuri? Alafu unakaa kabisa unaongea mambo ya kishenzi kabisa eti mimi hapa naona. Kwa hiyo unataka useme hapa kuna chuma ulete, si ndio maana yake?
Ana vyakula wanavyokula kula.
Wewe mshenzi nini alikaa saa 9 hapa anakwangua ukoko nani? Wewe umeamka saa 9 hapa unakwangua mpaka nyumba nzima ametoka hapa ujamaa na shughuli gani? Kumbe wewe ndio unakwangua ukoko. Au kile chakula kilikuwa cha kwako wewe? Wewe ndio unakula vyakula vya watu, watu wanakustiri. Watu wanasema tu huyu mbange man. Tumuache huyu mbange man. Selemani mkubwa wewe. Afu unakaa unaita mambo ya kishenzi kabisa wewe ulogo, ulogo kwa kipi ulichokuwa? Wewe una shughuli ya kufanya wewe mpaka ulogo? Hebu niambie wewe umeajiriwa wapi? Wewe una kazi wewe?
Basi mzee wangu.
Sio basi unaita mambo ya kishenzi hapa. Nyinyi ndio wale mnataka kugombanisha watu. Ndio maana sasa umeanza umbea wewe.
Mimi nitaka ushauri tu kama
Ushauri upi? Ushauri upi mshenzi wewe? We kazi una, kutwa upo, unazurura zurura hapa watu wakuone huruma kupe chakula unasema chakula unaibiwa. Chakula gani unachoibiwa wewe?
basi sasa unaongea kwa nguvu mzee wangu.
Hakuna, wewe unaleta ushenzi. Mpuuzi. Wewe ukikaa na wendazi mwenzio ndio utasema unalogwa.
Sasa haya sawa, haya mambo yote yananitokea mimi. Wewe unanishaurije? Mimi nifanyaje?
Nikushauri tafuta kazi ya kufanya uanze kujitegemea, mshenzi wewe. We kazi una kazi tu unakaa unasema nalogwa nalogwa. Unalogwa vipi?
Basi mzee wangu.
Ndio nyie wendawazimu mnokaa maskani mnasema one day yes mbwa wewe. Hapa sio kwa baba yako mzazi hapa.
Yaishe basi.
Hapa kwangu mimi.
Mimi nimekusikia yaishe.
Mpuuzi wewe. Ungemsikia baba yako, ungesoma.
Yaishe mzee wangu, yaishe.
Mshenzi wewe. Na hapa utahama. Mbwa wewe. Wewe unakaa unaleta mambo ya kishenzi wewe ulogo kwa kipi ulichokuwa nacho? Baba yako kashindwa kujenga mjini hapa. Pumbavu wewe. Nalogwa nalogwa. Mshenzi na unalipa hela umeme. Mwenda azimu.